Hiyo, yaumaidhin, siku hiyo, sha'nun yughnihi, atakuwa na jambo ambalo linamshughulisha. Amrun hamun yushghiluhu an ghairihi, atakuwa na jambo linamshughulisha kila mtu siku hiyo. Hiyo ni siku ya Kiyama. Allah katika sura anasema Suratul Hajj sura 21, Allah anasema ya ayuha nnasu, enyi watu. Qur'ani inasema, Allah hakusema ya ayuha al-arab, enyi Waarabu, ya ayuha al-hunud, enyi Wahindi, ya ayuha rum, enyi Wazungu, ya ayuha al-yabaniyun, enyi wa Japani, ya ayuha sawahiliyun, enyi Waswahili, ya ayuha Waha, nyinyi Waha, ya ayuha Somaliyuna, nyinyi wa Somalia, ya ayuha nasu, enyi watu. Isipokuwa wale ambao wanahisi kwamba wao wametoka na nyani watakuwa hawaingii katika hii aya. Kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba asili yao ni nyani. Wewe unasemaje mwanangu? Unakubali kwamba babu yako alikuwa nyani? Wewe unasemaje? Asili yako nyani? Nyani wao. Sasa Allah anasema ya ayuha nas, enyi watu, ittaqu rabbakum, bado mpo hai, mna pumzi, mna afya, muogopeni Mola wenu kwa kuyaacha mabaya na kuyafanya mema. Inna zalzalata saa, hakika mtikisiko wa siku ya kiyama duniani, shay'un adhim, takuwa ni tukio zito sana. Itakuwaje siku ya kiyama ndugu zangu? Yauma tarawunaha, siku mtakapokiona kiyama bayana kwa macho. Ewa, kama kiyama imetokea tuko kwetu Kigoma tupo, ewani, si ndio kiyama hicho? Ewani, tukimbie Bogogwa. Bogogwa kipo. Ewani. Kasingirima, Kishanzi ya Kasingirima. Twende Kabondo. Huko Kabondo ndio kwenye. Twende Buzebazeba. Okay. Yauma tarawunaha, siku mtakapokiona hicho kiyama, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, hiyo siku ya kiyama atamtelekeza mama mnyonyeshaji mwanae. Angalia huruma ya mama kwa mtoto na huruma ya baba kwa mtoto. Tuseme ukweli, wanaume wenzangu mlioko msikitini na watakaoniangalia viewers, kati ya mama na baba nani ambaye ana huruma zaidi kwa mtoto? Tukubali wanamume, najua tutamaindi. Kwa wale ambao hamjaoa hamwezi kujua hiyo, nyie kaukeni tu, wala msicomment, sawa? Unaweza kuwa umekaa hapa na mama watoto, akaja mtoto, si mnazungumza, akaja mtoto na fujo, mama, baba kazi yake, we nitakuvunja kichwa, nitakupasua kichwa, we mtoto we, nitakuchoma moto, we mtoto we. Lakini mama, basi acha kelele, basi hebu tulia, tulia, basi, basi tulia, tulia. Mama yeye kelele za mtoto kama vile anapigwa instruments. Lakini sisi wanaume, wewe tulia, nitakuvunja mguu, nitakuvunja kidole, mwangalie huyo, niangalie hilo. Na siku nyingine anambia shetani mkubwa wewe, Mungu akufanya hivi. Kuna kisa kimetokea, kipo katika kitabu cha Imamu Dhahabi, kinaitwa Tarikhu Dhahabi rahimahullah. Kisikilizeni kisa vizuri sana. Anakisimulia Imamu Zamakhshari. Imamu Zamakhshari mwenye tafsiri inaitwa Al-Kashaf rahimahullah, gogo hilo katika magogo ya lugha ya Kiarabu na fasaha ya Kiarabu na ule udenda udenda mtamu wa lugha ya Kiarabu. Imamu Zamakhshari. Imamu Zamakhshari rahimahullah anasimulia, anasema kuntu al'abu bi'usfurin, nilikuwa siku moja ninacheza na ndege mbaiwai. Si mnajua mbaiwai, kuna vile vijidege huwa havitui kabisa, kwenye kawaida havitui, vinarukaruka tu vyembamba. Anasema kuntu al'abu bi'usfurin, nilikuwa ninacheza siku moja na mbaiwai. Wa ana yaumaidhin tiflun, na mimi siku ni mtoto. Faqata'tu rijlahu bikhaytin, nikamkata yule mbaiwai mguu wake kwa uzi. Alikuwa amemfunga katika kucheza cheza, unajua watoto sawa, akamkata, unajua mguu wa mbaiwai wembamba wake, au ni chini ya hapa miembamba yule mguu wake. Sasa alipomkata mguu yule ndege, ni ndege ambaye alikuwa anaishi pale kwao, anakaa Tunza yule ndege. Mama yake Imamu Zamakhshari rahimahullah akakasirika sana, kwa nini amemjeruhi na kumkata mguu yule ndege? Mama yalimtoka maneno akasema, qataa Allahu rijlaka, na wewe Mungu akukate mguu wako kama ulivyomkata huyu ndege. Na nisikia vizuri maneno ya kawaida mzazi anazungumza, anasema falamma kabirtu, Imamu Zamakhshari rahimahullah anasema nilipofikia utu uzima, asaba rijli daun, mguu wangu ulipatwa na maradhi, yani kama vile ugonjwa wa kijipujipu vile, ametibiwa imeshindikana. Asema faqutia rijli, hatimaye mguu wangu ukakatwa. Lakini mama alisema qataa Allahu rijlaka. Tumeelewana wazazi? Ni hatari. Maneno ya kawaida tu unaweza ukasema mtoto wewe Mungu akulani, malaika wanaitikia amin. Dua ya mzazi ni mbaya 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 mbaya, haifai. Ndugu zangu, watoto wenzangu tuliozaliwa, baba na mama, baba na mama, baba na mama wametajwa katika sura 8 katika Quran, mara 15 katika Quran. Baba na mama, baba na mama, wabilwalidaini ihsana, wabilwalidaini ihsana, wasahibuhuma fi dunya maarufa. Baba na mama, baba na mama. Mzazi alizungumza tu. Kwa hiyo tuwe makini. Ni kweli watoto wanakera. Kuna watoto wengine watata, unaweza kumwachia maneno bilisi, ifrit, shaitan, mwisho unaweza kusema nguruwe mkubwa. Basi mtoto anaweza baadaye anakuwa na tabia za nguruwe. Huyu mtoto hizi tabia kazitoa wapi hizi? Mbona mtu mzima anakuwa na tabia za namna? Sasa inawezekana sisi wengine tabia zetu ukubwani tuna mambo ya ajabu ajabu, inawezekana tuliwahi. Alafu niwaambie kitu kimoja, chukua hiyo. Mimi ninasema wallahi na hapa, wallahi nasema wallahi, ukimpiga mama ukampiga baba hufi na wewe, lazima watoto wako wakudunde mwanangu. Hiyo chukua. Na visa vipo, watu wazima wanavifahamu. Ukimtenga baba, umemtenga mama, huna thamani nao, na wewe lazima. Na kama huna mtoto, Mungu anakujalia una mtoto wa ndugu yako wa kulea, lazima akudunde tu. Na akishakuchapa tu umeshadundwa. He, mtoto astaghfirullah, mtoto maluni huyu, kampiga mamake mzazi, kampiga kichwa. Mtoto wa kike huyu, bana, amemchamba mama yake, kamvua nguo zote kwa matusi. Sasa inawezekana kunasema huyu mama bibi yake au mama yake alimfanyia hivi. Kwa hiyo tuwe makini ndugu zangu. Na wallahi dua ya baba na mama, shekhe wakusanye mashekhe, wape milioni moja moja, na kila mmoja umlete kwa gari, afu kila mmoja umpige sahani 3 za pilau, sawa, na umpige juisi 3 glass. Dua ya baba na mama haiondoki. Baba na mama dua yao kuondoka mbaya ni kwenda kupiga magoti na kuomba radhi bas. Unaniangalia? Umenielewa? Na kama wameshakufa baba na mama, mmoja kati yao ni kwenda kwa baba mkubwa kwa ajili ya baba mkubwa au baba mdogo. Na kama ni mama, unakwenda kwa mama wakubwa au wadogo au masha. Huku kwa baba shangazi, baba wakubwa wadogo, mmoja atakayekuwepo. Huku kwa wajomba, jamani, si mnajua mimi, jamani, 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 naomba mnisamee, jamani, naomba mnisamee. Lakini ukienda kaburini kwenda kulala ukajigagaza kwenye kaburi haisaidii. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo yetu mengine yananyooka ni sababu ya wazazi wetu kwa dua njema. Ndio maana tunatakiwa wazazi, yani tuwe na kile kidhibiti mwendo kinaitwaje? Governor speed ya kinywa kwa mtoto. Ukifyatua tu imetoka.
Mungu wangu, mwanangu huyu nampenda, mjalie mtoto mwema. Allah mlinde mwanangu, mfanyie wepesi mambo yake. Anakwenda anakwenda, lakini anafika katika pahala mnaona mambo yake yanakwenda, sema jamaa mwanga huyu bwana, yani kila kitu mambo yake huyu mwanga mchawi. Kumbe sio mchawi. Sababu ya nini? Dua njema ya baba au ya mama. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Sura 17 aya 23, 24, 25. Amehukumu Mola wako, ameamrisha Mola wako kuto kumwabudu yoyote isipokuwa yeye Allah. Wazazi wako wawili wafanyie wema, wakifikia utu uzima au mmoja wao wamezungumza maneno, fala taqul lahuma uff, simwambie dingi umezidi. Maana siku nyingine baba anaitwa dingi, mi dingi, mimi dingi, dingi. Anaweza kwambia baba unazingua. Hivi mtoto anakwambia unazingua, maana yake nini? Mtoto wa kike naye anamwambia mama yake, mama umezidi umbea, acha ushosti mama. Mtoto wa kike huyo. Tumeelewana vizuri?